Wakati huo huo walikuwapo watu waliompasha habari ya Galilaya.
Soma vizuri hapo. Wakati huo huo,
Na wakati huo huo walikuwapo watu walimpasha habari ya Galilaya.
aha, taratibu taratibu taratibu, walikuwapo watu waliompasha habari kuhusu Wagalilaya.
Amen.
Aha.
Wale ambao Pilato alichanganya damu yao
Wale ambao Pilato alichanganya damu yao
na dhabihu zao.
na dhabihu zao.
Akawajibu akawaambia,
Akawajibu akawaambia, je,
je, mwadhani ya kwamba Wagalilaya hao
wazani ya kwamba Wagalilaya hao
walikuwa wenye dhambi kuliko Wagalilaya wote
walikuwa wenye dhambi kuliko Wagalilaya wote,
hata wakapatwa na mambo hayo?
hata wakapatwa na mambo hayo?
Nawaambia, sivyo, lakini msipotubu ninyi nyote mtaangamia hivyo hivyo.
Nawaambia sivyo, lakini msipotubu ninyi nyote mtaangamia vivyo hivyo.
Au wale 18 waliangukiwa na mnara huko Siloamu
Au wale 18 walioangukiwa na mnara kule Siloamu ukawaua,
ukawaua, mwadhani ya kwamba wao walikuwa wakosaji kuliko watu wote
mwazani ya kwamba walikuwa wakosaji kuliko watu wote waliokaa Yerusalemu?
waliokaa Yerusalemu? Nawaambia sivyo, lakini msipotubu ninyi nyote mtaangamia vivyo hivyo.
Nawaambia hapana, lakini msipotubu ninyi nyote mtaangamia vivyo hivyo.
Amen.
Amen. Mwana wa Mungu, wakati ule watu wakamwendea Yesu wakaanza kumwambia, Bwana, kuna watu ambao Pilato amechanganya damu zao na dhabihu zao. Akamwambia wameshakufa. Yesu alijua yaliyoko ndani ya mioyo yao. Alifikiri kwa sababu wako watu ambao wanafikiri uzima walio nao ni kwa sababu ya maombi wanaoomba. Wanafikiri uzima walio nao ni kwa sababu ya sadaka wanazotoa. Wanafikiri uzima walio nao ni kwa sababu eti wana elimu, au kwa sababu wana madaktari, wakiumwa wanaweza wakaenda kwa madaktari wao, au kwa sababu eti wana fedha.
Ndiyo, ndiyo.
Wanafikiri uzima wao ni kwa sababu ya elimu yao ya form 4 au elimu yao ya form 6 au elimu yao ya degree na chuo na kawaida.
Kabisa. Ndiyo. Ndiyo.
Wanafikiri huo ndio uzima wao. Yesu akawaambia, sikilizeni, hao ambao Pilato amechanganya damu zao na dhabihu zao, sio kwamba walikuwa wenye dhambi kuliko watu wote, lakini ninawaambia msipotubu ninyi nanyi mtaangamia vivyo hivyo. Wakamwambia pia kwa habari ya Wagalilaya ambao waliangukiwa na mnara kule Siloamu, walikuwa watu 18. Yesu akawaambia, msifikiri ya kwamba hao ambao wameangukiwa na mnara kule Siloamu walikuwa wenye dhambi kuliko watu wote wa Galilaya, lakini ninawaambia msipotubu ninyi nanyi mtaangamia vivyo hivyo. Yesu aliyasema haya akikwambia wewe na mimi, akimwambia baba yako na babu yako, akimwambia mkazi wa Mbinga, usifikiri walioko malaloni leo, usifikiri waliokufa jana au waliokufa juzi wana dhambi kuliko wewe. Usifikiri waliolazwa mahospitalini, wanaoumwa kansa au wanaoumwa presha wana dhambi kuliko wewe.
Ndiyo.
Usifikiri kwamba wale walioanguka na gari wakafa pale au wakavunjika miguu, usifikiri wana dhambi kuliko wewe.
Kabisa, kabisa.
Usifikiri leo waliolala vitandani wanaumwa basi wana dhambi kuliko wewe. Usifikiri leo hii ambao wako wanapumulia mashine, tena wanalipa pumzi, wanalipa kwa kupumulia mashine za hospitalini, wana dhambi kuliko wewe. Lakini Bwana anasema msipotubu ninyi nanyi mtaangamia vivyo hivyo. Wako wengine walikuwa wazinzi kama wewe, leo hii wanaumwa, wewe ni mzima.
Kabisa, kabisa.
Wengine walikuwa ni watoaji sadaka kuliko wewe, leo hii wanaumwa, wewe ni mzima.
Ndiyo. Kabisa.
Wengine walikuwa wanafadhili watoto yatima kuliko wewe, leo hii wanaumwa, wewe ni mzima. Wengine walikuwa wanaenda ibadani kuliko wewe, leo hii wanaumwa, wewe ni mzima. Usifikiri kwamba wewe ni mwema sana, usifikiri kwamba wewe ni mjanja, usifikiri kwamba wewe una akili. Mungu anakuita utubu. Anasema usipotubu, usipotengeneza maisha yako, wewe nawe utaangamia vivyo hivyo. Utaangamia kama alivyoangamia baba yako, utaangamia kama alivyoangamia mama yako.
Utaangamia kama alivyoangamia ndugu yako yule, utaangamia kama alivyoangamia kaka yako yule. Anaeleza kwa habari ya toba, anaeleza kwa habari ya kugeuka, kwamba watu waache njia zao mbaya, watu wamrudie muumba wao, watu waachane na dhambi, watu wamgeukie Mungu, watu waachane na anasa za dunia hii, watu waachane na anasa za maisha haya, ili wamgeukie Mungu aliyowaumba, ili wamgeukie Kristo aliyowaumba, kwa sababu nyakati tulizo nazo ni nyakati za mwisho, na nyakati za mwisho zinaonesha namna ambavyo watu watamkataa Mungu, watu watamkataa Yesu, watu watamkataa Mwokozi, watu watakataa imani ya kweli, lakini watageukia imani za uongo, lakini watageukia mafundisho ya mashetani.
Kweli. Ndio. Za uongo. Ya mashetani.
Watu watakataa njia ya uzima, watu watakataa kumwendea Kristo, watu watapenda maisha yao kuliko kumpenda Mungu.
Ndio. Maisha yao kuliko kumpenda Mungu.
Na hiki ndio kinaonekana, na hiki ndio Yesu alisema, akawaambia wanafunzi wake katika kitabu cha Luka sura ya 18, tusomee mstari wa 8 na wa 9.
Ndio.
Kitabu cha Luka sura ya 18. Kitabu cha Luka sura ya 18.